Pia niwapongezeni sana kwa kazi kubwa mnazoendelea kuzifanya. Tunasikiliza TV, redio, magazeti, mitandao ya kijamii. Kwa kweli hakuna kipindi ambacho mmeweza kufanya kazi kubwa sana kama kipindi hiki. Niwashukuruni sana pamoja na wamiliki wa vyombo vyetu huko tutokako. Mmeweza kutumia muda wenu mwingi katika kuwatangazia Watanzania na wananchi walio wengi kuhusiana na umuhimu wa usalama na kuwa na amani na utulivu katika nchi yetu. Sasa basi, baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja katika kile kiini cha kwa nini tumekutana mahali hapa. Wanahabari, tumekutana mahali hapa ili niweze kutoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na zoezi linaloendelea la uandikishaji wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Kama mnavyojua, zoezi la uandikishaji wa vijana limeanza na linafanyika kote nchini. Hivi sasa linaendelea. Kabla ya kusema mengine, nitoe tu kwa ufupi utaratibu wa kujiandikisha au wa kuandikisha vijana wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni la wale vijana ambao wanajiunga kwa mujibu, hawa tunaita compulsory basis. Na kundi la pili ni la vijana ambao wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea, kwa lugha nyingine tunasema volunteers. Sasa ninaomba nijikite kwa vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Hapa ndo hasa kuna tatizo, na tatizo hili ndo maana nimewaiteni hapa tuweze kuzungumza, tuweke mambo hadharani. Hawa vijana wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea ni wale vijana ambao wanaenda la Kujenga Taifa kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo. Na katika kipindi hiki cha miaka miwili huwa inatumika miezi 6 ya awali katika kuwafundisha masuala ya kijeshi na masuala ya ulinzi. Na baada ya hapo wanagawanywa katika makambi mbalimbali ya uzalishaji mali na kujenga uchumi ambayo yako chini ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha, kujifunza uzalishaji, kuwapa uzalendo na mambo mengine kadha wa kadha yanayoendana na hayo. Na vijana hawa kabla ya kujiunga na jeshi au kabla ya kuandikishwa na Jeshi la Kujenga Taifa, kuna sifa ambazo zimeainishwa katika vitabu, sifa zilizoainishwa na sifa za ziada zinazotolewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sifa hizo ikiwa ni pamoja na umri. Kuna wale wanaojiunga wakiwa wamemaliza darasa la 7, kuna kidato cha 4, kuna wale ambao wamemaliza kidato cha 6, kuna vyuo. Hawa wote wanatengewa umri tofauti tofauti. Pia kuna vigezo vya vyeti na nyaraka muhimu kama vyeti vya kuzaliwa, kama vyeti vya shule, living certificate pamoja na zile result slips, kukiwa na masharti mengine muhimu ya kwamba asiwe amelitumikia jeshi la polisi, asiwe ametumikia jeshi la magereza, asiwe ametumikia jeshi mafunzo na KMKM, asiwe amepatikana na makosa katika mahakama yoyote hapa nchini, wala kujihusisha na vitendo viovu vya madawa ya kulevya, na awe na mwenendo mzuri. Lakini sifa kubwa kuliko zote, awe ni raia wa Tanzania. Awe ni raia wa Tanzania.
Baada ya nafasi kugawiwa, hizi nafasi zikitoka za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa huwa zinagawiwa kwa mikoa yote kwa usawa, mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, na huwa inakwenda kwa vigezo tofauti tofauti. Kigezo cha kwanza huwa ni kuangalia wingi wa watu katika mkoa husika, hii tunasema population basis. Kwa unaweza kukuta nafasi za mkoa wa Dar es Salaam zikawa tofauti na nafasi za mkoa wa Kagera au tofauti na nafasi za mkoa wa Kigoma. Hii ni kutokana na wingi wa watu, idadi ya vijana kulingana na sensa husika. Pia kuna kigezo cha kuangalia jinsia, kwamba lazima izingatiwe jinsia kwa asilimia fulani, na kigezo cha elimu kwamba unatakiwa elimu darasa la 7 kiasi fulani, form 4, kidato cha 6 na chuo kiasi fulani. Kigezo kingine ni kutokana na mahitajio ya baadaye, kwamba natakiwa waandaliwe vijana pengine wenye elimu fulani baadaye kuweza kujiunga labda na polisi, magereza na jeshi, wanahitajika labda mainjinia au kuna hitajio fulani ambalo linahitajika katika taifa kwa wakati huo husika, kwamba vijana wakihudhuria mafunzo haya wanawezekana wakachukuliwa na wakapelekwa sehemu husika na wakatekeleza majukumu yao, kwa sababu watakuwa wamejengewa uwezo, wamejengewa uadilifu, wamejengewa nidhamu, uzalendo, pia wamejengewa ushirikiano. Sasa vigezo vyote hivyo huwa vinaainishwa. Na malengo makubwa ya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi kwa vijana, kuwajengea umoja wa kitaifa, kuwajengea uzalendo, kuwajengea mshikamano, weledi, upendo, kupendana, kuthamini utu wa Mtanzania, kujali mali za umma, pamoja na kuwajengea uwezo wa kujitegemea. Hayo ndo malengo makubwa ya kuandikisha vijana, kuwapitisha katika Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa basi, baada ya kuyasema hayo, ndugu wanahabari, ninaomba nijikite sasa katika hili zoezi linaloendelea la uandikishaji wa vijana. Kumejitokeza changamoto, na changamoto hizi zilizojitokeza tukaona si busara kuzifumbia macho. Lazima tuitane hapa ili Watanzania, umma wa Tanzania ujue nini kinaendelea huko katika kuandikisha nafasi za vijana kujiunga na ni hatua gani tunakusudia kuchukua. Changamoto zilizojitokeza ni kama zifuatazo. Changamoto ya kwanza ambayo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limebaini ni vijana walio wengi kwenda kujiandikisha katika mikoa tofauti na mikoa wanakoishi. Kuna wimbi la vijana wanahama, anatoka Dar es Salaam, natolea mfano, anakwenda mkoa mwingine, anatoka mkoa mwingine anakwenda mkoa mwingine, na si kwa mapenzi yake yeye. Hii ni kwa mapenzi ya walezi, mapenzi ya baadhi ya viongozi na mapenzi ya wahusika wanaoongoza vijana kuhamia katika maeneo husika. Na awali nimesema kwamba hii mikoa imegawaniwa nafasi zake kulingana na idadi ya watu wanaoishi katika mkoa ule, ambao tumeshaijua ni idadi kiasi fulani, kuna vijana kiasi fulani. Sasa wingi wa vijana kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kutafuta zile nafasi inasababisha kule kuwa na ongezeko kubwa la vijana na kunyima nafasi ya wale wahusika kupata zile nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili, kwanza kwenye hiyo changamoto ya kwanza inasema kijana atajiandikisha pale anapoishi, na lengo la kufanya hilo ni moja. Anakoishi kijana, hizi ngazi zinatolewa mkoani zinashuka wilayani, anashirikishwa mpaka kiongozi wa ngazi ya mwisho kabisa ya serikali kwa ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, ndio anamjua yule kijana anaishi pale kwamba huyu kijana mwenendo wake ukoje. Je, huyu ni Mtanzania? Sio Mtanzania? Huyu ana tabia njema? Kwa sababu vijana hawa wanaopita Jeshi la Kujenga Taifa ndio viongozi wa taifa hili wa kesho na kesho kutwa. Tunapowachukua kwa mapenzi na matakwa aidha ya viongozi au ya wazazi, ni kuliharibu taifa kwa kesho na kesho kutwa. Hatutapata viongozi ambao ni waadilifu. Kumejitokeza taarifa ya vijana kutoa taarifa za uongo. Hiyo changamoto imejitokeza na ni mbaya sana. Vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa wamekuwa hasa kwa kipindi hiki ambalo zoezi linaendelea, taarifa tulizonazo, baadhi yao wametoa taarifa za uongo za kuonyesha vyeti bandia, wamegushi vyeti, baadhi wamegushi vyeti vya kuzaliwa na baadhi wamegushi vyeti vya elimu kwa maana ya shule alikosoma na matokeo aliyopata, pamoja na nyaraka nyingine zinazotakiwa. Baadhi ya vijana wamegushi. Vijana hawa kugushi kwao si wao peke yao, kuna watu wanaowasaidia, kuna watu wanashirikiana nao kugushi vyeti, na kuna watu wanawaongoza ni sehemu gani ya kugushi vyeti, na kuna watu wanawapa tena mawazo ya kufanya ni jinsi gani ya kufanya ili aweze kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Hiyo kwetu sisi tumeona ni changamoto. Kama nilivyosema awali, jeshi hili ni jeshi lenye weledi, ni jeshi lenye nidhamu, ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Hatuwezi kubeza vitendo hivyo vinavyofanyika, na jeshi haliwezi kukaa kimya, lazima hatua zichukuliwe. Changamoto ya tatu, baadhi ya vijana wamekuwa wakiwatumia viongozi. Baadhi ya viongozi wamekuwa wakileta majina ya vijana, ndugu zao, jamaa zao au marafiki zao, kuwaombea nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa hapa makao makuu ya jeshi, na wengine wakipeleka maombi hayo ya majina ya vijana katika makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu wanahabari, hapo ndo tulipofikia. Kiongozi kabisa anakuja na vijana 10, vijana 20, ndugu jamaa na marafiki, hata mikoani, kwenda kwa viongozi wa mikoa, wa wilaya, wa maeneo husika kuwaombea vijana nafasi za kujiunga na jeshi. Au vijana wamechujwa na nani? Nani anajua Utanzania wao, uzalendo wao, wamezaliwa wapi, wana tabia gani na wametumwa na nani? Kama si kutengeneza kikundi, nichukue vijana wangu 20 nitawapitisha mkoa huu, vijana wangu 20 nitawapitisha mkoa fulani, vijana wangu 20 nitaenda makao makuu ya jeshi, vijana 20 nitaenda makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ametengeneza vijana wangapi? Zaidi ya vijana 100. Wanapata mafunzo ya kijeshi. Anaenda kuwatumia kwa matumizi yapi? Hapo ndo tukasema hatutakaa kimya. Lazima tuelezane ukweli, kwa sababu hili jeshi ni la wazi. Na kwa sababu viongozi wamejitokeza, lazima tuliweke wazi. Huko walipo wanajijua walioleta majina, na baadaye nitasema ni hatua gani tutachukua, kwa sababu hizi ni zama za uwazi na ukweli. Ndugu wanahabari, kuna changamoto ambayo hii niseme imekuwa na mzizi ambao inahitaji sasa huo mzizi ukatwe: utapeli katika uandikishaji. Kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wamekuwa wakiwalaghai na kuwarubuni wa Tanzania, wazazi na walezi wa wale vijana, pengine kwa kwenda mbali sana hata kuwaomba hela kwamba leta shilingi kadhaa nitamuingiza kijana wako Jeshi la Kujenga Taifa na hatimaye atapata ajira. Na kwa sababu vijana anataka pengine ajiunge na jeshi, apate ajira. Anamshawishi mzazi wake kwamba tutoe hela tutapata ajira. Hii kwa jeshi hakuna nafasi hiyo. Na anayebainika kwamba amepokea hela ya mtu kwa ajili ya kutoa nafasi, tunamuondosha mara moja. Na wale wengine ambao wanapokea hizo hela, iwe ni raia mwema, iwe ni mtu yeyote, hata kupa nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kamwe, kwa sababu nafasi hizi zinapita katika vyombo husika, katika watu husika, zinachujwa. Ndugu wanahabari, mtakumbuka tulikutana mahali hapa siku wakati nilikuwa natangaza ajira au kuandikishwa jeshini kwa wataalamu wa tiba, wale madaktari na fani nyingine. Tulikutana masaa kama haya nikiwa nimekaa hapa eneo hili, kama sikosei ilikuwa tarehe 9 Disemba mwaka jana 2018. Nilizungumza sana kuhusiana na utapeli, nilikemea sana na niliwaomba sana Watanzania kutotoa hela, kutodanganyika ili kuweza kupata nafasi. Nilitoa rai kwa wananchi, nikawaomba wananchi na nikatoa maelekezo kwa wale ambao wako chini yangu kwamba kamwe visifanyike vitendo kama hivyo. Lakini tumevishuhudia vitendo hivyo vimefanyika katika zoezi linaloendelea hivi sasa. Sasa hatuwezi kuficha vitendo viovu vinavyoendelea. Lazima tuviseme, tukemee na tuchukue hatua. Taratibu zilizowekwa katika uandikishwaji, kabla ya kutoa maelekezo ya uandikishwaji kunawekwa taratibu. Hii imekuwa ni changamoto nyingine. Taratibu hizi hazifuatwi. Kwa kipindi hiki ambapo tunaandikisha, huku nyuma taratibu zilikuwa zinafuatwa. Kwa zoezi hili linaloendelea, taratibu hizi kwa baadhi ya maeneo, sio yote. Sehemu nyingine wamefanya vizuri sana kwa uadilifu, kwa kufuata taratibu. Baadhi ya maeneo taratibu hizi zimekiukwa. Wanataka kuwachukua vijana kwa nje ya utaratibu uliopangwa, na vijana wengine wanakwenda mbali sana, nakuja mimi ni yatima, sina baba, sina mama. Na wazazi wengine, wazazi wanawatuma watoto wao, nenda mkaseme sina baba, sina mama. Mwingine anakwenda mbali zaidi, anasema bwana, mimi nalipenda hili jeshi toka kabla sijazaliwa. Mwingine anasema mimi nataka kuwatumikia Watanzania kupitia jeshini. Sababu nyingi nyingi ambazo zinatolewa ili kushawishi watu waweze kukiuka taratibu. Taratibu zilizowekwa zitaendelea kufuatwa na kamwe atakayekiuka huyo nafasi hiyo hawezi kupata. Napenda kuwataarifu kuwa usaili unaoendelea hivi sasa kote nchini wa kuandikisha vijana, Jeshi la Kujenga Taifa JKT pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunatoa tamko kwamba tutafanya au tunakusudia kufanya zoezi kabambe la kupitia upya vijana wote watakaokuwa wameandikishwa kutoka katika mikoa yote. Wengine wamefoji hata afya. Hivi sasa tumeandaa jopo la madaktari wakiwemo madaktari bingwa watakaowapitia na kuwapima upya vijana wote walioandikishwa. Kazi ya jeshi ni kazi inayohitaji utimamu wa mwili, utimamu wa akili na mawazo. Pia tutapitia upya vyeti vyote na nyaraka zote zilizoandikishwa na wale vijana wakati wa kujiunga na jeshi kupitia huko walikopitia. Tutapitia mmoja baada ya mwingine, na kwa kuweka usawa ili asionewe mtu. Hili zoezi litafanywa kama nilivyosema, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, NIDA, Wizara ya Elimu pamoja na wadau wengine wanaohusika na masuala ya rushwa kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na kusudio letu ni kutaka kuwachuja wale, kwa sababu vijana walioandikishwa tujiridhishe ni Watanzania kweli. Tujiridhishe, je, ana afya kweli timamu? Amefuata taratibu zilizowekwa? Anatoka katika eneo husika? Tukishajiridhisha hayo yote, watakaoonekana sasa ni wasafi ndo hao watakaochukuliwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa bila kuangalia ni idadi kiasi gani. Hata kama idadi tuliyoitaka itapungua, bora tukapeleka watu wachache ambao tuna uhakika kwamba hawa watakuwa ni viongozi wa kweli, ni vijana wetu wa Tanzania, kuliko kupeleka vijana ambao hatujui wametokea wapi. Na swala hili naomba nirudie, tutafanya uchambuzi upya na watakaobainika kwamba walifoji, sisi tunaenda mbele zaidi. Kijana atakamatwa, atafunguliwa mashitaka kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tukahusisha na taasisi nyingine ili tuweze kuwa na ushahidi wa kutosha. Wale watakaohusika kuwashawishi vijana au waliohusika kuwashawishi vijana kutengeneza vyeti bandia, waliohusika kuwaongoza vijana kutengeneza vyeti visivyo halali, waliohusika kuwapitisha vijana kuandikisha katika nafasi zile pasipokuwa na utaratibu na pasipokuwa na vigezo vile vilivyoainishwa, viongozi wale wote watachukuliwa hatua. Wale ambao wako chini ya jeshi watachukuliwa hatua, wale ambao wako nje ya jeshi ambao ni viongozi waliohusika, mamlaka husika, jeshi linakusudia kuomba ili hatua ziweze kuchukuliwa. Na katika hili, ndugu wanahabari, kupitia kwenu Watanzania, niwahakikishie hakuna atakayesalimika.